Hey traders, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel ya XLCharter. Video ya leo bana ni kuhusiana na Daily Candle Masterclass. Tunasoma kuhusu namna gani ambavyo tunaweza tukatumia daily candle kutambua direction bias. Unaweza kutoka ukajiuliza kivipi tunaweza tukaelewa direction ya soko kwa kutumia candle na sio kwa kutumia full market structure, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakijifunza strategies ambazo zinawaonyesha namna gani una determine direction bias kwenye higher time frame kwa kuzingatia issue ya market structure. Wanaangalia like area of liquidity, wanaangalia ile retracement leg inaendaje, wanaangalia zile formations and other concepts, sawa, si ndio FTA, transitions, something like that. Lakini kile ambacho mimi nataka nikufundisha hapa ni namna gani unaweza ukalicheck soko katika higher time frame katika njia ambayo ni rahisi, lakini sio njia ambayo unakurupuka tu. Sawa, utegemee tu kwamba utajua direction ya soko kwa kuangalia candle moja au kufahamu. It is simple, we use candles, hatutumii market structure. Nikiongelea market structure naongelea umbo, issues kama break of structure, issues kama tunasema ile push the distance, umbali ambao soko limetembea, kuangalia sijui momentums, kuangalia issue ya order blocks and kama area of liquidity, vitu kama vile hatuangalii vile. Just tuna focus na candles, a candle, kwa sababu each candle ina cover daily move, sawa eh? Na kama ni kwenye weekly time frame, each candle ina cover the weekly move, sawa. Kwa hiyo there is no need waste time kuangalia higher time frame katika njia ambayo una check candles nyingi au market structure. Just pinpoint candles 1 2 3, then unajua direction ya soko. It's going to be a game changer kwa wewe ambaye unataka kumaster trading katika njia ambayo ni sahihi, sawa. So endelea kucheck video hii, ukiipenda like, comment, pia usisahau kusubscribe. Bonyeza hiyo alama ya subscribe hapo, utakuwa umesha subscribe na utakuwa unaweza kupata zile taarifa za video zozote nitakazokuwa na post hapa kwa urahisi zaidi, sawa. Kwa hiyo tu drop down tuanze kusoma. So unaweza ukanicheck katika social media platforms, anafahamika kama XL Pips, sawa. Kwa niko very active Instagram kuliko Twitter, lakini just hit a follow kule, tu tunaenda pamoja, kwa sababu muda wote I'm going to start posting a lot of valuable insights, valuable contents kwa ajili ya traders. Na kitu muhimu na nimefocus nacho ni kuweka impact kwa traders hapa Tanzania, kuwapa maarifa katika njia ambayo ni sahihi na sio kuwauzia dreams. Nasema unauzia ndoto kwa kuwaonyesha magari, kwa kuwaonyesha speed profits, kwa kuwaonyesha umesha execute sniper entries, sijui soko limetembea. That's not going to help anybody. Haumsaidii mtoto wa Kitanzania ambaye anataka kujikwamua kupitia online platforms. Humsaidii kitu, unampa pressure ya maisha, unampa tamaa kiasi kwamba hata akitaka kuwa profitable atajikuta anashindwa kwa sababu atakuwa na tamaa nyingi, and at the end of the day ataanza kuwa na ni fake trader kama wewe tu. Kama wewe ni fake trader, utaanza kumfanya na mwingine aanze fake life, ana fake magari, ana fake na nili trades, anaingia demo, ana execute, anafanya editing, ana photoshop trades zake, ana photoshop withdrawals. At the end of the day anaanza kuwauzia watu the same thing, dreams and not the reality of the market. Sawa. So tusiongee sana kuhusiana na hivyo vitu kwa sababu ni nje ya mada ya sasa hivi. Issue hapa nataka kufundisha kuhusiana na daily bias. And my purpose ni kutoa content, content after content na sio kuongea sana. So nini maana ya daily bias? Sasa tunapoongelea daily bias tunaongelea uelekeo wa soko katika daily time frame. Lakini pia hii daily masterclass, daily candle masterclass unaweza ukaitumia katika weekly time frame hata kwenye monthly. Lakini mimi nafundisha kwa ajili ya mtu ambaye ni intraday trader, mtu ambaye ana trade ndani ya siku moja, ambaye ana execute na ku close candle zake ndani ya 24 hours, day trader huyo. So ndio nimefocus hapo, ndio maana naeleza kutoka katika daily, lakini pia sometimes unaweza check weekly, haina tofauti sana, lakini monthly no, I don't like monthly. So I don't like monthly time frame. So nini maana ya daily bias? Hii ni ile tunasema ni uelekeo wa soko ambao sisi tunautarajia kwamba soko litaelekea wapi, katika nini, katika pair yako unayo trade, kama ni GBP USD, kama ni Nasdaq, kama ni S&P 500, kama ni Euro USD, kama ni GBP JPY, katika pair yako unayo trade. Lakini pia katika tu specific trading day, yani unataka kujua direction ya soko leo, labda kama ni Monday, like unategemea soko itakuwa bullish au bearish, una expect candle gani kuwa form. That's why tunasema tunatumia single candle, we just focus on a single candle. Lengo letu sisi ni kujua the next candle itaenda wapi, and once we know it, Tunaingia katika medium time frame na lower time frame, tuna execute. Sawa? Sasa tunafanya vipi ili kujua direction ya soko? Tunaangalia zaidi hizi kitu tunaita the candle, hizi daily highs and daily lows. Sawa? Zile highs and lows za zile candles zinazotengenezwa. Sawa? Au unaweza ukasema tunaangalia zile open high low close, vitu kama hivyo. Sawa? Tunaongelea hivi vitu bana, tunaongelea candlestick anatomy, simple candlestick anatomy. Sawa? Ambao watu wengi sasa utakuta watu wanajaribu kuinyumbua na kujua wao. Kwa mfano high of a candle, kwa mfano candle kama hii ni bearish candle, huku ni this is the high, huku ni juu, sawa, and this is the low. Kwa hiyo hii ni daily candle low, sawa, kwamba ni low, yani point ya chini ya hii candle ya daily, na hii ni point ya juu ya hii candle ya nini, hii candle ya daily. Lakini sasa kama hii ni bearish candle, candle nyekundu ni bearish candle. Sasa inaanzia wapi kufunguka? Ni kwamba the open of this candle, open yake ni hapa, sababu tunaenda chini. Hii ni bearish candle, kwa hiyo open ni hapo juu. Open of this candle, tuna open, maana yake candle open hapa, alafu then ika move juu kidogo ikatengeneza high, lakini hapa ndio ilipoanzia. That's why unaona soko linachokifanya kwamba the open is this, alafu the close is this, kwamba hii candle ili open hapa, close hapa. Maana yake tuna deal na body of the candle, tunapoangalia zile open and closing of the candle. Sasa tunaangalia zile candle body, lakini tunapozungumzia highs and lows tunazungumzia mikia ya candles. Sawa. Sasa kama candle ni bullish au bearish, open ile high yake na low yake ni zile zile. Sasa unaona hata huku ni high na huku ni low, lakini open katika hii candle ambayo ni bullish, hii ya kijani ni hapa, kwa sababu tunaenda juu. So this is the open and this is the close. That's why mnasikia kitu kinaitwa open high low close, kwamba open una open high low close. Hii open high low close inakuwa kwenye candle ambayo ni bearish. Sawa, ngoja tunifute hapa ili wachanganye watu. Sawa. So open hii ni open, open ni hapa, si ndio? Tume open hapa, open in this area, candle ime open, alafu nini tumetengeneza high. That's what open high, alafu low imetengenezwa hii. This is the low of the candle, low of close, hii close low kwenye nini? Kwenye bearish candle. Lakini kwenye bullish candle tuna open low, tuna open au tunaenda low, we go open, open ni hapa, soko limefungukia hapa, limeenda low, alafu limetengeneza high close, kwa high close. Unaona tofauti, open high low close. Sawa, open low high close, zinatofautiana, simple. Sawa, ni vitu simple tu kwamba soko linafunguka hapa, linakuja na close hapa, na high yake ni hii, yake ni hii, so iko simple namna hii. Sawa, tuendelee sasa na next candle. Kitu cha muhimu kabisa ni kutambua hizi daily candle, kwa sababu tunaenda kutumia daily candle kujua direction ya soko, na ndio maana nimefocus kukuelekeza kuhusiana na hizi candle zetu, sawa, ili tujue tunaenda kudetermine vipi daily bias. Sawa. Kitu cha kinachofuatia hapa sasa ni jinsi gani una determine hiyo daily bias yako. Una determine vipi sasa? Huwa kuna scenario tatu ambazo tunaziangalia tunapotaka kudetermine daily bias. Kumbuka hii content ambayo nafundisha hapa, nakufundisha kama vile ni beginner, nakufundisha kama vile bado ni trader mchanga ambaye hujui nini, hujui namna zaidi nzuri ya kudetermine direction bias. Naomba uwe mtulivu, usijaribu kumove, usijaribu kusogeza sana video, just watch, listen. Hata kama unahisi kama vile anafundisha kitu ambacho unakijua, relax, usikilize, twende pamoja, sawa. Kwa kuna scenario tatu unapokuwa unataka kudetermine daily bias, sawa, au tunasema ile directional bias katika daily time frame, sawa, ambapo hiyo scenario ya kwanza ni kwenye continuation, ya pili ni kwenye reversal na ya tatu ni kwenye indecisive. Ukapokona kwa kwenye continuation ni pale ambapo soko na direction ile ile, kwenye reversal ni soko ambalo nataka linageuza, na kwenye indecisive ni sehemu ambayo huelewi sasa soko kama linakuchanganya kwamba liko wapi, sawa. So tuanze ili tujue kila kitu, sawa. Kwenye continuation inakuwa vipi sasa? Katika continuation tuna rule ambayo ipo. Unapotaka kama una soko litakuwa linaendelea na ile direction, kuna namna fulani ambavyo una check zile daily candles unajua. Sawa. So if price close above or below the previous day high or low, price will likely. Kwa hiyo kama candle Hapa kama candle ili close above the previous day high, sawa. Kwa mfano hapa kwenye bullish, sawa, hapa kwenye bullish, hii ni bullish scenario, sawa, bullish scenario hii ni bullish scenario, alafu ni bearish scenario, sawa. Kwa hiyo tucheki hapa, unacheki katika daily candles, alafu katika bullish scenario inakuwaje, kwamba kama candle itafunga juu ya ile previous day high. High ni hii, kumbuka nilikuwa naelekeza zile highs. High ni hii point hapa, unaona? Kwa kama candle ita close above hii level, sawa, hiyo ni ishara kwamba hili soko lina nguvu ya kwenda juu, sawa. Kwa hiyo next candle ambayo itatokea hapa, kwamba expectation ya candle ya tatu itakuwaje, ni kwamba soko litaenda juu. Umeelewana sasa hapo? Kwa nini? Kwa sababu kuna strength tumeshaiona huku, kuna strength tumeshaiona kwenye nini, kwenye hii move up, movement ya hapa, kwamba soko lilivunja hii previous daily candle high, kwamba hii candle high ya daily candle iliyopita imevunjwa na hii. Kwa hiyo expectation ni kwamba candle itakayofuatia hapa itaenda juu, sawa. Ndio maana unaona hizi marking nilizoweka hapa. So ni simple kwamba kama soko lili break with lika create kama break of structure hapa katika ile high time frame, it means the next candle itaenda nini? Itaenda juu. Kwa hiyo una expect kwamba unaenda ku look for buys katika hiyo siku. Unaona kama leo ni yani umekuta kuna movement kama hii leo, sasa umefungua chart yako umekuta kuna movement kama hii katika daily time frame. Expectation yako ni kwamba hii candle itakayokuwa inatengenezwa sasa hivi, kama kuna candle inatengenezwa labda maeneo haya, expectation yako ni kwamba hii candle inayotengenezwa hapo itakuwa ni candle ambayo itaenda juu, itakuwa ni bullish candle. Kwa hiyo wewe utaenda ku look for nini? For bullish entries, yaani kutafuta tu opportunities za kubuy sokoni, sawa. Lakini unapokuwa kwenye bearish scenario sasa, kwamba soko lipo kwenye bearish scenario, inakuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu katika bearish scenario ni kinyume cha nini? Cha bullish, kwamba huku kwamba tunasema ukiona the previous day nini low, kwa sababu huku tunasema the previous day low imevunjwa na hii candle iliyotengenezwa hapa imevunja hii previous day low kwa body, afu ika close. Naelewa maana ya close. Close ni hapo sasa, unaona nimemark kila kitu, unaona kabisa marking ilipo ni hapa, close ni hapa, kwamba ili open huku ime close hapa chini. Kwa kama ili close ime close, sawa, ime close maana sio kwamba low yake iko, yani iki close na body below the previous day low hapa, below the previous day low. Hiyo inaashiria kwamba the next candle itakayotokea hapa na yenyewe itakuwa ni bearish candle. Unaona? Kwa hapo unakuwa umejua direction ya soko kwamba okay, now I can expect kwamba soko litaendelea kusell. Unaona? That's how simple ipo. Unaweza kuwa unajifunza unaona kama vile mbona kama simple sana. Ndio ilivyo, trading is simple. You don't need to complicate. Sawa. So tuzidi kuangalia sasa, tuangalie scenario ya pili ambayo ni kwenye reversals. Katika reversals sasa penyewe ni kwamba tunasema if price fail to close below or above the previous day low or high, price will likely reverse and try to take out the new daily high or low. Sasa hapa pia tuna scenario mbili. Scenario ya kwanza ni kwenye bullish, alafu scenario ya pili ni kwenye bearish. Sasa hizi candle za kijani ni bullish, nyekundu ni bearish. Sawa. Sasa unacheki hapa, angalia kitu kilichotokea ni kwamba price hapa, this is the high, si ndio? Hii ni high ya hii candle, alafu hii ni nini? Ni low, na hii ni open, na hii open ni nini? Ni close, si ndio? Huyu na hii ni low, hii ni open, hii ni close, alafu hii open ni high, high of the candle. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni soko limevuka hii previous day high, kwamba hii ni candle, previous day candle. Sasa previous high yake ndio hii, kwamba limevuka, lakini limevuka kwa mkia tu, lakini lime close below this previous day low, yani ime close chini ya hii previous day high. Previous day high ndio hii, alafu yenyewe ime close, kwa sababu close ni wapi? Ni hapa. Kwa hiyo ime close below. Hii inaashiria ni inaashiria kwamba ile nguvu ya buyers kuendelea kucontrol soko inazidi kushuka, inapungua kiasi kwamba tunaona ni indication kwamba soko linaweza likawa sasa linataka kuwaingiza watu ambao ni nani? Ni sellers sokoni, na tena sio kwamba soko litaendelea kuwa na wale buyers kama ilivyokuwa katika hizi candle mbili, hii ya kwanza na hii ya pili. Umeelewana sasa hapo? Kwa hiyo expectation yako itakuwaje? Expectation yako itakuwa ni kwamba soko litakuja liprint nini? Liprint kitu kinaitwa bearish candle, kwamba next candle itakuwa ni ya kusell, not candle ya kufanya nini, sio candle ya kubuy tena. Okay, kwa hapa ni mark katika rangi nyekundu iwe rahisi hivi, kwamba candle itakayofuatia itakuwa ni ya kusell. Kwa nini? Kwa sababu kilichotokea ni kwamba soko limefeli ku close above hii high. Sawa, ndio mark na line nyekundu. Itakiwa hii candle iende juu ikafunge hivi, tuseme oh, iwe kama scenario ya kwanza ile ya continuation, kwamba soko lina nguvu, ndio maana tuna expect hata next candle itaenda juu, lakini kwa sababu tumeonyesha kuna weakness ya buyers kuendelea kucontrol market, ndio maana tunaona ime close ndani ya hii candle high, haijavuka hii high ya hii candle ya previous day. Sawa? Kwa next candle hapa tutakao expect ni ya kusell. Tunaelewana hapo? Kwa iko as simple as that. Tukija kwenye hii scenario nyingine ni kwamba soko limefeli ku close below this previous day low. Manake tu ni haka ndo kamevuka kamkia ambako ni ka high, lakini close yake ambayo ni hii haijaweza ku close. Ilitakiwa ifunge huku, kwamba hii candle itakiwa iwe ndefu hivi, kwamba tu expect soko lifanye hivi, ndio tuseme hawa sellers wana nguvu kwamba wataendelea kupush kwenda chini, lakini kwa sababu wameshindwa kufanya hicho kitu, tunategemea kuona soko liki reverse. Sasa expectation ni nini? Expectation ni kwamba soko lita create nini? Lita create the bullish candle. The next candle itakuwa ni bullish candle, tofauti na huku ambapo next candle tulikuwa tuna expect sisi itakuwa ni nini? Ni ya kusell. Ushaona hapo katika reverse kwamba soko lita expect soko li reverse sasa, halitaendelea ku continue kuwa bullish, litaenda kwa sellers, na hapa itaendelea kuwa sellers, itaendelea italeta buyers, kwa uta look for buys katika next candle ambayo itakuwa inakuwa formed hapa. Kwa hiyo utaanza ku look for nini? Utaanza ku look for the opposite direction ya soko, kwa sababu kuna lack of strength katika direction ambayo ulikuwepo mwanzoni. Umeelewana kwenye reversal? Tunakuja kwenye indecisive hapa ambapo unashinda sasa kuelewa. Sasa hapo unakuta soko linakuwa halionyeshi zile kwamba limevunja high, yani unakuta candle iliyopo hapa inakuwa haionyeshi kama imevunja, yani inakuwa iko around, iko inside. So umekuta previous candle iko inside hapo, wewe candle yako na expect iwe formed tena itakuwa ni candle gani? Na ndio maana unaona mfano nilioweka hapo kwamba mfano uliopo hapa ni kwamba soko litakuwa linaonyesha hii high na hii low iko hivi, kwamba price haijavunja high wala low, iko ndani humu, unaona inacheza humu ndani. Kwa hiyo next candle yako ambayo utatafuta, utakuwa unatafuta opportunity itakuwa ni buys au ni sells. Sasa itategemea na structure iliyoko hapo. Kwa maana nasema hii ni indecisive kwa sababu hakuna kinachoonekana moja kwa moja. Sawa? Hamna kinachoonekana moja kwa moja hapo kwa sababu unakuwa hujajua sasa hii candle mbona iko katikati, inatufanya mimi nishindwe kufanya maamuzi ya haraka. Sasa cha kufanya nini? Utatumia candle ya nyuma yake hii. Unaona hii candle hii ndio itakuja kufanya ujue kama utakuwa na opportunity ya kubuy au ya kusell. Kwa kutumia nini concept hii? Utaangalia previous day candle ya hii candle sasa. Sawa, previous candle ya hii candle ambayo ni hii nyekundu. Je, ilifanyaje? Utaona hapo, unaona ilivunja, si ndio? Ilivunja ikaenda juu. It means kulikuwa na strength za buyers hapa kabla huyu seller hajaingia akakosa strength ya kuenda juu au chini. Nini utakachofanya? Utafuata direction iliyotokea hapa previously kabla haijaingia hii decision ya kuindecise, yani kwamba haijaingia hii idea ya kwamba huelewi sasa soko litakuwa na nguvu wapi. Utatumia direction iliyokuwepo kabla ya hii candle ambayo haionyeshi nguvu ya soko. Kwa hiyo ndio maana hapo unaona tuta expect soko kwenda juu, sababu tu hii movement huku nyuma ilikuwa inaonyesha kwamba hii movement iliyo close above the previous day high hapa ilikuwa inaonyesha kwamba buyers wana strength. Kwa hiyo hata hapa, kwa sababu hii haionyeshi chochote, iko ndani humu, haijavunja high wala low, maana yake mtu umo katikati, maamuzi hayaeleweki, ni kama tupo kwenye equilibrium.
Kwa hiyo uta expect direction gani sasa baada ya hii candle? Uta expect direction ya kwenda juu kwa sababu ya hii previous direction. Sawa eh? The same thing inakuwa applied na hapa kwamba umefika hapa, previous day high ndio hiyo, previous day low ndio hii. Hiki kicandle sasa kinacheza katikati humu, hakieleweki kama kinaenda chini au juu. Nini cha kufanya? Utaangalia hii candle yako sasa, hii ilifanya nini? Ilivunjwa na hii candle ya kusell, unaona, kwa nguvu, soko lika close hapa, lika close chini ya hiyo previous day low, unaona, lika close chini ya hii previous day low hapa, close ndo hii, kwa hiyo ime close below the previous day low. Nini maana yake? Kuna strength ya sellers. Kwa hiyo hata huyu anaonyesha indecision kwamba uelewi sasa huyu anakusaidiaje kupredict next candle, inakuwa ngumu. Ndio maana tunatumia hii candle ya huku kujua direction ya soko. Ndio maana tumetumia hii kujua direction, kwa sababu huyu yuko katikati humu, haeleweki. Kwa hiyo una expect next candle itakuwa nini? Na kusell kwa kuzingatia hizi candle hapa before haijatengenezwa hii indecision candle hii ya katikati ya au hii equilibrium candle unaweza tukaiita hii, sawa. So as simple as that kwenye hiyo scenario. Sasa kuna namna tunavyozitumia zile imbalances kujua nini direction baadhi ya soko. Kwenye hii scenario ya reversal hapa, wengi wanapenda sana kuapply concept ya kitu kinaitwa CRT. Kama umewahi kusikia, watakuletea candle range theory hapa, lakini hivi ni vitu vipo tu, wana repackage, watakwambia kwamba hii ni CRT high, watakwambia hii ni CRT low, na hii sasa ni candle, wataita hii ni manipulation candle kwa kutumia power of 3, afu wataita ni accumulation candle. So next candle itakuwa ni nini? Ni distribution candle, kwamba soko litakuwa lina distribute kwenda chini. Simple concept wanavyotumia CRT traders, ni repackaging of stuffs tu. Same na hapo watakwambia hii ni CRT low, kwamba candle range theory, the low of this candle range, kwamba una treat each candle as a range kwenye higher time frame. The same thing na hapa itakuwa ni CRT high, alafu hizi itakuwa ni accumulation candle, hii itakuwa ni manipulation candle, alafu the next candle itakuwa ni distribution candle. No. Nothing new, the same thing. Kuona kugusia tu uelewe kwamba there is nothing new. Ukisikia CRT huko usichanganyikiwe. So tuendelee na jinsi tunavyotumia fair value gaps. Sawa eh? Ambapo pia hii ni njia nzuri zaidi ya wewe trader ambaye unataka kujua direction ya soko. Natumaini hujaruka kitu chochote katika kutazama video hii, kwa sababu unaweza kuwa umemiss kitu muhimu. So tunataka tuendelee na kupeana hizi contents ambazo ni muhimu kwa trader yoyote kuzijifunza. Sawa. Kwenye use of fair value gaps ambazo ni imbalances kwa jina jingine, ambazo ni inefficiencies kwa jina jingine, ambazo tu ni magaps yanayotengenezwa sokoni kutokana na nini? Na momentum ya soko. Soko linapokuwa na momentum kubwa, basi linatend kuacha nini? Imbalances ambazo zina create ile tunasema soko linakosa balance, ndio maana tunaita imbalance, kwamba lack of balance between buyers and sellers. Sawa. Okay. So kwa jina nyingine fair value gaps tunaziita ni internal range liquidity. Sawa, ndio tunaziita zile nini? Fair value gaps. Lakini zile highs and lows ambazo tulikuwa tunazitumia sasa huko katika kujua zile continuation, reversal na indecision scenarios, zile tunaziita ni nini? External range liquidity. Mambo ya swing highs and swing lows, zile tunasema the high of the candle, the low of the candle, zile ni external range liquidity, kwamba soko linapoigrab ile external range liquidity itakufanya wewe ujue kama utakuwa na continuation, itakufanya wewe ujue kama utakuwa na reversal, na itakufanya wewe uelewe kama hapa kuna indecision, hivyo basi natakiwa nitumie the previous direction of the market kujua the next move ya soko. Sawa. Kwa hiyo kuna hizi internal range liquidity na external range liquidity. Sawa, very simple. Kwa hiyo isikuchanganye sana, elewane hapo.